Naam, ni siku tena nyingine nzuri. Tumekutana na mzee wetu kipenzi cha mashabiki wa Yanga na ni mjumbe pia ya kamati ya wazee wa Yanga African, mzee Kipepeo. Baada ya muda mrefu kupoteana, mimi mwenyewe afya yangu ilikuwa nzuri. Tumerudi tena kuja kumsikiliza mzee Kipepeo. Kwanza tumpe hongera baada ya kufanikiwa kuchukua vikombe vikubwa vya hapa Tanzania, nikimaanisha CRDB Bank kama alivyovaa vile t-shirt yake, lakini pia ligi kuu baada ya mwisho kumfunga mtani wake mara tano mfululizo na kuvunja historia nyingi, yeye mwenyewe anaweza kujivunjia. Je, wataweza kufanikiwa kuchukua mwaka wa tano? Ni swala la kusubiri na kuona na timu zimejipanga vipi. Mzee Kipepeo, kwema?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah azza wa jalla tabaraka wa taala jalla jalalu, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Tunaendelea vizuri, tunapumua vizuri, tunaishi vizuri, japokuwa maisha yetu ya kusuasua kutokana na ukame wa maisha, hususani hasa kiuchumi, lakini kwa kushukuru ni wajibu wetu, kwa sababu uhai upo na afya kidogo hivyo hivyo, japokuwa ni mgogoro, lakini tunaishi.
Tunaishi. Na mzee Kipepeo, leo nimekuja kwako. Kuna masuala ambayo mengi ambayo yanaumiza watu vichwa, ikiwemo Rais Engineer Hersi Said ameweza kuchukua fomu ya kutiania kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni. Sasa swali liko hivi, ataweza kuendelea kama rais wa Yanga? Lakini licha tu kuwa rais, hata makamu wake pia amethubutu kile kitu ambacho amekifanya rais wake. Hii nataka nifahamu wewe, kuna tetesi zozote ikiwemo kama akifanikiwa kuchukua ubunge wote wawili Arafat Haji pamoja na Engineer Hersi, katiba yenu sijaifahamu vizuri, inamruhusu kuachia ngazi ili mradi kuendelea na majukumu ya kiserikali au kuna namna ya kufanya ili mradi aweze kuendelea kuwa rais lakini na majukumu yake mengine ya kiserikali na kuwatumikia wananchi?
Swali moja zuri sana, lakini ndugu yangu nataka nikwambie kwamba safari moja huzaa nyingine. Hersi Said hakumfanyi yeye asiwe mbunge kwa sababu ni rais wa Yanga. Yanga ni taasisi kama taasisi zingine na rais wake ni yeye. Lakini kumbuka kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yeye huyo huyo ndiyo mwenyekiti wa CCM. Sasa hivi vitu visikuumize kichwa, kwa sababu uraisi maana yake anasimama kama jamhuri, kama serikali. CCM anasimama kama siasa, na hivyo vyote havimfanyi yeye ayumbe katika huduma zake. Anazipeleka kwa uweledi, anaziangalia kwa ukamilifu na anaziendeleza ipasavyo. Kadhalika Hersi Said engineer ni rais wa Yanga Africans Sports Club. Hakumzuii kuwa mbunge, na hakuna kipengele kinachosema kama utakuwa rais wa Yanga basi usifanye kazi sehemu nyingine. Tukirudi nyuma, tulikuwa na Shindo Msola pale. Msola alikuwa mwenyekiti wa Yanga Africa, ambaye yeye msimamo wake na muendelezo wake ilikuwa kaishia katika kuunganisha Yanga Africa kuwa moja, kuvunja makundi na akaleta mabadiliko. Ndiyo haya matunda yake leo tunayaona ambayo yanaendelezwa na Hersi Said engineer. Kadhalika engineer atakapokuwa mbunge, mimi ninamuombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, dhamira yake itimie na aitumikie jimbo ambalo analolichukulia ubunge kwa uweledi na uadilifu, awe nao kama vile anavyotumia uadilifu Yanga Afrika. Pia kadhalika pale atakapohitajika Yanga Afrika, na imani kwa uhodari aliyokuwa nao na uzoefu aliyokwisha upata, ukomavu mkubwa tu, hashindwi kuwa rais wa Yanga Afrika na wakati huo akiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni. Na imani hayo yatakuwa hayamshindi na atafanya tena. Inawezekana maendeleo yakawa yamezidi zaidi ya hapa ambapo tulipofikia, tukapata maendeleo katika Yanga Afrika na tukapata maendeleo katika nchi kwa ujumla wake kutokana na mchango ambao atakaotoa wakati akiwa bungeni. Hersi, kwanza bunge lina wakati maalumu, lina masiku maalumu, lina miezi maalumu. Nje ya wakati huo, nje ya mwezi huo na nje ya masiku hayo ya bunge, atabakia ofisini kwake Yanga Afrika anaiendeleza. Na baada ya hapo inapohitajika awe bungeni, atawasili bungeni na atafanya yale yanayohitajika bungeni, na imani hayo yatakuwa hayamshindi tena. Mimi naona itakuwa ni kichocheo cha maendeleo katika nchi pamoja na Yanga Afrika.
Vipi kuhusu utendaji? Maana tumeona Simba wamefurahi zaidi Engineer Hersi baada ya kuchukua fomu na wamesema watamuunga mkono kwa sababu wanapenda kwamba sehemu moja Yanga wasiwe imara hususan kwenye uongozi, kwa sababu wanachokiamini wao uongozi wenu imara ndio maana umewafikisha hapa. Kwa hiyo wamefurahi zaidi kuondoka kwa Engineer Hersi kwenda kugombea ubunge na watampa sapoti kwa nia tu uongozi kule ulegelegee kidogo wapate ushindi, maana mara tano mfululizo sio mchezo shao.
Hayo ni maneno ya kutapatapa. Mfamaji heshi kutapatapa, na si maneno ya awali kwetu sisi, hayo si mageni katika kusema hivyo. Simba walikwisha sema hata wakati alivyoondoka Aziz Ki akaenda zake Wydad, walisema afadhali tumefurahi, maana yule kijana ndio aliyekuwa tunamhofia na yule ndio aliyokuwa akitoa ushindi mkubwa Yanga kuwapa mafanikio. Kuondoka kwake sasa tutafikia mahala kuiadhibu Yanga kwa sababu walikuwa wanamtegemea hayupo tena. Na wakafikia wakenda mbali zaidi, wakahoji kwamba hivi kwa Yanga ile, kwa mfano Mpanzu ni beki gani atakayemziwia? Tutawatungua magoli yasiyokuwa na idadi kupitia kwa Mpanzu. Mimi binafsi Kipepeo kama mzee wa baraza niliinua mikono kuelekeza juu mbinguni kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba huyu Mpanzu asiumie kabla ya kukutana na Yanga, asiumwe kabla ya kukutana na Yanga, na asipate dharura ya aina yoyote kabla ya kukutana na Yanga. Ewe Mwenyezi Mungu, mlee Mpanzu, mtunze Mpanzu, mfupishie maradhi na kadhalika, ili apate kutimiza yale wanayoyasema hawa mashabiki wa Simba na viongozi wao. Ilifikia hatua hiyo, Mpanzu tumefikia Kukutana na dabi akiwa na afya mzuri, akiwa na nguvu, na hakukaa nje, kapangwa uwanjani. Wallahi alazim, nitangulize furaha kabla ya kuhadithia kilichotokea. Mpanzu yuko uwanjani, Simba akachukua goli la kwanza. Tukasema Mpanzu methali kishaona kafungwa goli la kwanza, sasa yale waliokuwa wanasema mashabiki ndo atakayamilisha. Hajakaa vizuri Mpanzu, anachukua goli la pili. Pacome huyo Pacome na Mzize wakafanya kazi ambayo tuliowaagiza, wakaadhimisha furaha yetu, wakakamilisha tulichokuwa tunakihitaji, si kingine ubingwa. Na raha ilikuwa kubwa zaidi kuupata ubingwa mwaka huu tukimfunga Simba tena Dar es Salaam, uwanja wanaoutaka wa Mkapa. Walipewa nafasi kwamba nendeni mkachukue mazoezi. Wana kawaida ya kwenda na mbuzi, tuliwaambia nendeni na mbuzi hata kama 200,000, lakini kipigo kiko pale pale uwanjani. Sijui kama walikwenda kuchukua mazoezi, kama hawakwenda watajua wenyewe. Wao wazee wa mbuzi sijui kama walikwenda nao, kama hawakwenda nao watajua wenyewe. Lakini siku ilipofikia wamepigwa. Matokeo yake leo wanafikia hatua ya kusema mwenyekiti hatufai ajiuzuru. Sababu nini? Wamefungwa na Yanga. Sasa Yanga unaweza ukawa hivi, kama ingekuwa kitu cha kutafakari, kitu cha kufikiri, mtu kakupiga mara ya kwanza, kakupiga mara ya pili, kakupiga mara ya tatu, kakupiga mara ya nne, mara ya tano, tena mtu huyo unataka kupigana naye, utaonekana wewe kwamba una kasoro. Kama mimi nikimuona anakuja tu tutakimbia, kwa sababu inaonyesha dhahiri kwamba simuwezi. Na kukimbia akili vile vile. Sio kwamba wewe unang'ang'ania tu unakwenda, mimi sikubali, unakwenda unapigwa, mimi sikubali, unakwenda unapigwa, utaonekana mpuuzi. Kwa hiyo Simba ilibidi akae kwenye media kama hivi au redio yoyote ile, atangaze kwa kusema kwamba Simba jamani, tunatangaza Yanga hatumuwezi, Yanga kiboko yetu. Kwani mnaona aibu gani? Na hata kama hamkusema, lakini mnajulikana hivyo, semeni tu. Kwa hiyo leo wanaomba dua eti Hersi Said aende bungeni, Yanga iwe wazi, basi tutapata kuwafunga. Ya Aziz Ki sasa wamenyamaza. Sasa mimi nawaambia hivi, Hersi Said engineer ni mwanadamu, wajue mwanadamu ameumbwa na Mungu, ana muda wa kuishi hapa duniani. Hersi atakufa, muda wa kufa anaujua Mungu, na kama anaujua Mungu inawezekana pengine hata leo au sasa hivi akafa, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ina maana kwamba na Yanga ife. Kuna wangapi ambao waliotangulia pale Yanga wameiacha iko pale pale. Na vipigo, hata kama Hersi aidha aache Yanga au Mungu amchukue, simuombei kwa kuwa kufa ni faradhi, kitu cha kawaida, kukizungumzia ni wajibu wetu, kwa sababu tumeambiwa ya bun Adam la tansa almauta fa inna almauta la yansaka. Ewe mwanadamu usikisahau kifo. Kwa hiyo kifo inabidi tuwe tunakikumbuka. Hakika ya hicho kifo, kama utakuwa umekisahau, kifo chenyewe hakitokusahau wewe. Kwa hiyo kukikumbuka kifo ni wajibu wetu. Simuombei afe, msije mkatafsiri kwamba ehe, Kipepeo kamuombea Hersi afe. La, yeye Hersi atakufa, mimi nitakufa, watu wengine watakufa. Kafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni kuthibitisha kwamba kwetu kifo ni lazima, kama unavyoona bange na polisi, watu ambao hawakai pamoja. Basi na kifo na mwanadamu vivyo hivyo, lakini kifo huwa kinatoka kwenda kwa mwanadamu, na kinapofika kwa mwanadamu Kitafanya kazi yake kama ilivyokuwa imepangwa. Sasa kusema kwao Simba kwamba aende huko na kula watampigia, mimi nawaombea Mungu awahamasishe, Mungu awape nguvu, Mungu awape hamasa kubwa. Siku ya kupiga kura waende wakaweke kura ya vyema kwa Hersi Said Engineer, inshallah awe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la Kigamboni.
Sasa mzee Kipepeo, tuame kidogo hapa.